Hai, ninakukaribisha tena katika mafunzo yetu ya muziki siku ya leo kutoka hapa Chavala Music Academy yanayokujia na mimi Mwalimu Chavala. Sasa siku ya leo tunaendelea na mafunzo ya muziki, tulikuwa tunaendelea kuchambua ufunguo wa C. Kuna vitu vya msingi ambavyo ningetamani siku ya leo tuweze kujifunza ambavyo vitatujenga zaidi, vinatoka kwenye ufunguo wa C major. Tulisema hii hapa ndio namba moja kwenye C, hii hapa namba moja. Sasa nataka nikuangazie chords mbalimbali ambazo unaweza ukikamata hivi alafu bado zika sound, yani unaweza ukazikamata alafu bado zika sound kama vile umekamata hivi au kama vile umekamata kwenye ufunguo wa C major. Kumbuka kwamba zile nani kodi tatu ambazo ni major kwenye ufunguo wa C, tulisema kwamba ni hiyo C major yenyewe, tukasema ni F major, alafu tukasema na G major. Hii hapa ukiwa unapiga katika mfumo wa bar chord. Kwa hiyo C yetu hiyo hapo, alafu F yetu hii hapa, kidole hiki unalaza, hiki unapiga uzi wa tatu pale, na hiki uzi wa tano, na hiki uzi wa nne, unapiga hivi. Hii hapa ni F yetu, alafu na hii hapa ni G yetu, ambayo sasa kimsingi hii G uliyotakiwa ungeweza kuipiga hivi, lakini sasa unaipiga hivi. Sorry. Hii hapa ni the same thing, ni kitu kile kile. Sasa badala ya kukamata C ya kawaida hii, tunataka tukamate C1 hii. Hii hapa hii. Hapo unacheza na nyuzi hizi mbili. Ambayo ni uzi wa tano na uzi wa pili pale. Kwa hiyo unakuwa ukishika tu hivi, hizi nyuzi mbili unakuwa umeitengeneza C yako. Tena unaona? Kwa badala ya kamata hivi, unakamata tu hivi. Ni the same thing, ni kitu kile kile. Kwa hiyo inakuwa ni C. Maana yake unakuwa umeisogeza tu pale. Na kumbuka kwamba hii shape inazaliwa wapi? Hii shape inazaliwa hapa. Kwa mtu akishika hivi, maana yake ametoka kwenye C, maana yake ameshika hivi. Akishika hivi, tafsiri yake ni sawa na ameshika hivi. Kama unaamua ku-opt upige nyuzi chache, maana yake sawa na umeshika hivi. Sawa eh? Na tulisema kwamba, nakumbuka nilipokuwa nakufundisha ufunguo wa A, nilisema shape yoyote ambayo inaanza na E moja au I au 1 tuseme. Hii hapa kumbuka kwamba ni C ambayo ni sawa na mtu angeshika hivi. Ukianzia hapa, obviously kinachofuataga waga na kuaga ni shape ya V ambayo ni hii hapa. Kidole chako namba moja kinakamata namba tatu, namba mbili kinakamata namba mbili pale, alafu namba tatu kinakamata namba nne. Kwa hiyo inakuwa hivi. Kwa ukitoka I inafuata shape ya V, baada hapo inafuata shape ya V mbele yake pale. Ukitoka pale sasa inakuja shape ya M ambayo sasa ni C3 tuseme, hii hapa. Ni version nyingine ya C unaikamata vile, inakuwa hivyo. Ambayo ukitaka kuipiga kama bar chord, maana yake unaishika hivi. Inakuwa vile. Inakuwa ni bar chord. Kwa sasa pattern zako kutoka kwenye C major kule zinafika mpaka hapa. Ukitoka hapa tena hii hapa hii ndio kama ile F uliyoipiga kule, lakini sasa hapo unaipiga inakuwa ni C kwa sababu ipo kwenye nani ya C. Ukitoka hapo unaenda ambayo ni sasa na mtu akilaza hivi. Kwa ukiona shape yote mtu ameshika hivi, maana yake kidole chako namba 4 kimelala kuanzia kwenye namba 5. Alafu hivi vingine kuanzia namba 4 kwenda chini vimelala namna ile, unajua ni sawa na shape hii hapa. Kwa mtu akishika hivi sawa na akishika hivi, na akishika hivi sawa na akishika hivi. Kwa hiyo inakuwa hivi, alafu hivi, alafu hivi. Haya ndio mahusiano yaliyopo kati ya bar chord pamoja na open chords pamoja na hizo nani chord nyingine za triad. Triad yake inakuwa hivi. Inakuwa vile. Naanza tu vile. Alafu baada ya hapo inakuja tena C nyingine hii. Tunaitaga C4, maana yake unaipigia hapa. Triad yake inakuwa hivi kama V, lakini ukiongeza na kibaki kidogo inakuwa, unaweza ukapiga kuanzia juu kule, inakuwa namna ile. Kwa hiyo utazunguka na hii pattern mpaka gitaa lako linaisha. Hata kama ungekuwa na gitaa refu kutoka Dar es Salaam mpaka Songea, bado unaweza kuzunguka na hizi pattern likaisha. Kwa hiyo C Root ni hii C1 ambayo ni hii hapa, ambayo ni hii hapa, ambayo ni hii hapa, ambayo ni hii hapa, na unaweza kuendelea nayo. Okay, sasa okay, sawa. Sasa ukitoka hapo sasa kuna baadhi ya kodi nyingine ambazo zenyewe zinakuwa ni advanced ambazo unaweza kuzipiga hapa kwenye C, lakini zikawa na shape tofauti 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 na zile ambazo tumeisha zizoea siku nyingi. Okay, kodi ya kwanza ambayo unaweza ukaitumia ni C major 7, kwa maana ya kwamba hapa ukikamata C na mtu ambaye amekamata C major 7 hivi, mmepiga kitu hicho hicho, ila sasa huyu ameadvance kwa maana kwamba ameipatia ladha C yake. C major 7 inakamatwa hivi, kidole chako namba 1 kinashika uzi huu wa tatu, uzi wa 4 kutoka chini ambapo ni hapa. Kidole chako namba 2 kinakamata uzi wa 5 pale juu, amini uzi wa 6, na namba 3 kinakamata uzi wa 5 vile. Hizi zingine zote unazipiga kama open chords, unaziacha tu. Kwa hiyo unapiga inakuwa hivi kodi yako pale pale na pale. Hii inaitwa C major 7. Sasa mtu akipiga alafu na wewe ukipiga, wote mko kwenye C, lakini huyu mwenzako ameadvance, amepiga C major 7 wakati wewe umekamata C. Kwa lugha nyingine, wewe ni mshamba wa kodi ukikamata tu C major hivi, alafu mwenzako akamata C major 7. Huyu mwenye C major 7 anaonyesha ameshaanza kuwa matured kimuziki. Kwa hiyo badala ya kukamata moja, yeye anakukamatia C major 7. Sawa kabisa. Haya, tunaenda. Ukitoka hapo sasa unakuja F. Nilikufundisha siku fulani nikasema kwamba F yetu ambayo unaipiga hivi, mwenzako ambaye yuko matured siku hizi akamati hivi, anakamata F69 ambayo tulisema unakamata hii uzi huu wa 5 wa 6 pale, alafu hapa uzi wa pili na uzi wa kwanza, inakuwa hivi. Kwa mtu anakamata C major 7 badala ya C major, alafu kwenye namba 4 badala ya kukamata F major, yeye anaenda kukamata F69 hii. Simuona inavyo sound vizuri eh? F69. Alafu badala ya kukamata G, mtu anaweza kashika hii. Hii hapa inaitwa C, inaitwa C69. Yes. C69. Maana yake kidole chako namba 3 unaweza ukakilaza tu pale, alafu kidole namba 2 ukakamata uzi wa pili na kidole namba 1 ukakamata uzi wa kwanza. C69. Ikawa hivi. Kwa hiyo hii C69 ikawa imesimama mbadala, ikawa imekaa kama mbadala wa G major. Ndio maana unakuta sasa kuna kodi fulani zinapigwa kama vile zinaazimana huku zinaazimana na huku kwa sababu ya hizi substitute ambazo tunazifanya. Kwa hiyo unaanza C major, C major 7, alafu unakuja F69, alafu unakuja C69 yep. Alafu 1 unapiga 1 C suspended 2, alafu unakuja F69, alafu unakuja, kumbuka kwamba progression yangu ambayo naijenga hapa najenga 1 4 5. Sasa badala ya kupiga 4 ambayo ni F major, mimi nimepiga F69. Badala ya kupiga 5 ambayo ni G major, mimi nimepiga C69. Angalia sasa. Wow. Okay. Sasa badala ya kufunga mzunguko na C major, mimi nikapiga A minor. A minor. Hii hapa A minor, A minor. Sasa A minor yangu yenyewe kidole namba 3 na kiopti. I mean namba 1, namba 2 ndo na kiopti, inakuwa hivi. Kwa hiyo inakuwa hivi, naikamata hivi A minor yangu. Umeona inavyo sound eh? Ina sound Vizuri zaidi kuliko ukikamata hivi. Kamata hivi na sound kiroko sana. Lakini nikamata hivi inakuwa na ladha fulani. Okay, so naanza. Okay, ni vitu vidogo vidogo sana ambavyo mtu mwingine ukipiga anaweza kaona kama vile unakosea au anaweza kaona kama vile unapiga sehemu ambazo ni nje ya utaratibu, lakini trust me, hivi ndivyo vinavyokufanya uonekane kwamba umeadvance kimuziki kuliko mtu ambaye anatembea na zile major chords za kawaida. Okay, kodi nyingine ambazo unaweza ukazitumia kuna C added 9 nilisema, ambayo ni inakuwa hivi, inakuwa hivi. Hii inaitwa C added 9. Kidole chako namba 1 kinakamata uzi huu hapa wa, ni uzi wa ngapi huu? Ni uzi wa 4. Kidole namba 2 kinakamata uzi wa 5 na kidole namba 3 kinakamata uzi wa pili pale chini. Kwa hiyo kodi yako inakuwa namna hii. Hii inaitwa C added 9 hiyo. Kwa baada ya kukamata C major unakamata C added 9. Unaona inavyo sound vizuri eh? C added 9 hiyo. Okay, sawa. Hii kodi nyingine nimeisha kuintroduce inaitwa C added 9. Na kodi nyingine ambayo naweza nikakufundisha siku ya leo, okay, kuna kodi inaitwa C6. C6 chord. Okay, sasa C6 chord inapigwaje? Inapigwa namna hii. C6 chord hii hapa. Kidole chako namba 1 kinakamata uzi wa pili, kidole namba 2 kinakamata uzi wa tatu, wa 4 pale chumba namba 2, kidole namba 3 kinakamata chumba namba 3, I mean uzi namba 3, chumba namba 4, I mean chumba kile namba 2, alafu kidole chako namba 4 kinakamata uzi wa 5 kwenye chumba cha 3 au fret namba 3. Kwa hiyo kidole cha kwanza kinakamata uzi namba 1, fret ya kwanza, kidole namba 2 kinakamata uzi namba 4, fret ya pili, kidole namba 3 kinakamata uzi namba 3, fret ya pili, alafu kidole namba 4 kinakamata uzi wa 5 hapo. Kwa hiyo shape yako inakuwa hivi. Hapa inaitwa C6. Inaitwa C6 kwa sababu unasikia ladha ya namba 6. Namba 6 inakuwa ni minor, ambayo ni A kimsingi kwenye ufunguo wa C, ambayo ni hii hapa. Sasa ukishaipiga namna hiyo, maana yake unakuwa umeadd noti ya 6 kwenye C major. Kwa maana yake ni kama vile umechukua C major plus A minor, ndio unakuwa umetengeneza kodi inaitwa A6, I mean C6. Kwa maana kwamba C ambayo imeunganishwa na noti ya 6 ambayo ni minor chord, noti namba 6 kwenye scale yako ya do re mi fa sol la ti do katika ufunguo wa C, ndio inakutengenezea hii chord. Kwa lugha nyingine nimechukua C major ambayo ni hii plus noti ya 6 ambayo ni hii A minor. Kwa hiyo kuna kodi mbili ambazo unazipiga at the same time, ndio maana zinakutengenezea kitu kinaitwa C6. Hiyo inaitwa C6. Good, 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 good. Twende kodi nyingine ambayo naweza nikakuchambulia. Okay, inaitwa C major 9. C major 9 pia ni kodi ambayo unaweza ukaitumia ukiwa unapiga ufunguo wa C, ambayo C major 9 sasa kidole chako namba 3 hiki kinakamata uzi wa 5 pale kwenye fret ya kwanza, ya pili, ya tatu, hapa hapa. Kidole kimoja tu C major 9. Nilisema C major 7 unakuwa umeshika hivi, lakini C major 9 unaikamata tu hivi na unapiga uzi kuanzia wa 5, wa 4, wa 3, wa pili na wa kwanza. Hizi nyingine unaachana nazo kwa hiyo. Kwa hiyo sasa unakuwa na option nyingi. Umeona? Kwa unaanza C, alafu unakuja C major 9, alafu unakuja C major 7, alafu unakuja F 6 9, alafu Alafu unakuja C6, alafu unakuja C6 9. Yaani C6 9 unaweza ukaifungia mzunguko, badala ya kukamata tano wewe ukaifungia pale. Ina sound good. It sounds sweet. Safi. Okay, twende kwenye nani nyingine ambayo unaweza tukaitumia kwenye C hapa, kodi nyingine ambayo unaweza tukaitumia, labda tuitumie C11, C minor 11 kwa mfano. C minor 11 ambayo sasa inakamatwaje? Kidole chako namba 1 unalaza pale chini. Kidole chako namba 2 unakamata uzi wa pili juu. Kidole namba 3 uzi wa tatu fret namba 3. Kidole namba 4 uzi wa pili fret namba 3. Hii hapa C minor 11. C minor 11 hiyo. Alafu yeah, it's called C minor 11. Ni moja ya kodi pia ambayo unaweza ukaitumia. Okay, baada ya hapo sasa nafikiri hizi ni funguo za msingi sana ambazo zinapatikana katika ufunguo wa C, kwa maana ya kodi mbalimbali ambazo zinapatikana katika ufunguo wa C. Kumbuka kwamba lengo ya hizi kodi ni kukusaidia wewe kuwa na misamiati mingi ya kimuziki ambayo unaweza ukaitumia maeneo tofauti tofauti, na hicho ndicho kitakachokutofautisha wewe na wapigaji wengine ambao bado ni layman katika muziki. Ni sawa na unavyoongea lugha ya Kiingereza. Ukiwa na misamiati michache utakuwa unaongea broken English, lakini unapokuwa na misamiati mingi unakuwa unaongea lugha ambayo imekamilika. Kwa hizo ndizo aina ya kodi tofauti tofauti katika ufunguo wa C ambazo nimekuonyesha siku ya leo, ambazo unaweza ukawa unazitumia. Ni kodi tofauti tofauti ambazo unaweza ukawa unatumia katika ufunguo wa C. Kwa mafunzo zaidi unaweza kunitafuta kwa namba ya simu 0621 029 725. My name is Ezekia Chavala, your music teacher, your music coach. God bless you. Objective yetu ni kuunleash your potential, your music potential. God bless you so much. Unaweza kusubscribe channel yangu YouTube inaitwa Chavala Music Academy au Ezekia Chavala. Ukienda Instagram unapatikana kwa jina la Ezekia_Chavala. Ukienda TikTok unapatikana kwa Ezekia Chavala. God bless you. Welcome.